Hii ni KB TV Online. Baki nasi.
Naam, naitwa Isaac Stumailadi, mtangazaji wa KB TV Nyarugusu Camp. Leo kwenye kipindi chetu cha Tujuze tuko na producer wetu ambaye atakwenda kujitambulisha kwa majina na atatuambia changamoto anazokutana nazo kwenye kazi yake yeye kama producer na faida labda na mengineyo yote ambayo anaweza akatujuza sisi kama mashabiki wa KB TV pia na mashabiki wa Sosi ambao tunaendelea kumfuatilia hapa kwetu Nyarugusu Camp. Tunaanza na salamu afu mengine yataendelea. Braza, mambo vipi?
Ya, poa poa.
Ndio, unaitwa nani na ni mara yako ya kwanza kwenye kamera za KB TV?
Ya, kwa majina naitwa Peter Sosi. Wengi wananifahamu kwa jina la Producer Sosi.
Ndio.
Ndio.
Vizuri sana. Na hivi una kazi ngapi hapa kambini ambazo ushazifanya kwa haraka haraka, zile ambazo unazikubali zaidi sana?
Zipo nyingi, zipo nyingi sana. Sasa mara nyingi mi huwa napokea ma underground sana. Sababu si wamesikia mastaa walivyotoka huko wanasema wengi wao ndo wanakuja.
Vizuri sana. Na kwa nini tunaelewa kuko na Sosi Production na Sosi on the Track? Inakuwaje hapa wewe mtu mmoja unafanya kwenye nani zote mbili hizi?
Ya, ina maana enzi hizo nilikuwa naitwa ni ndo Sosi Production hiyo hiyo. Sema unajua jinsi mambo yanaenda yanabadilika. Ukiona hiki ni kizuri zaidi ya kile ndo unachukua hicho. Kwa hiyo Sosi on the Track ndo ilikuwa nimeona ni bora zaidi ya ile Sosi Production, ndo ikabidi nibadili. Ndio.
Kuna watu wanafikiria labda ni studio mbili ambazo Sosi yeye mwenyewe anafanya kazi. Ndio maana wengi wanakuwa wanajiuliza inakuwaje, maana mpaka production mpaka leo bado tunaendelea kuisikia, na ilikuwaje sasa baada ya wewe kufuta production, lakini mbona bado tunaendelea kuisikia?
Ya, ni kwamba hiyo mnayoisikia labda ni ile ya zamani, ni nyimbo nilizozitengeneza zamani, ila wakuwa bado hawajazitoa labda. Ila za sasa ni Sosi on the Track ndo zina, yani ukisikia Sosi on the Track basi ujue ni wimbo wa sasa. Ndio.
Kwa hiyo tukisikia production ni wa zamani kidogo.
Ndio.
Ndio. Vizuri sana. Na hapa kambini kuna wasanii wengi sana. Wapi ambao wakiingia studio kwako umetangulia pale unasema leo sina kazi nyingi?
Ni kwamba hakunaga kazi ndogo kama unavyojua. Ndio, hakunaga kazi ndogo, lakini kuna wengine wasanii akija studio nasema na mimi hapa nakuja kurekodi, nasema huyu kabisa. Inakuwa ni kama kubipu tu. Sababu kuna wengine wanakuja wamejiandaa kabisa. Kuna kundi nyingi nyingi zikija studio, yani hakuna kusumbuana, yani akirekodi tu basi amemaliza na sepa zake. Wapo tu wengi.
Labda unaweza ukawataja watatu ama wanne kwa haraka haraka.
Ya, unaweza nikasema wa kwanza mwenye hanisumbui sana sana, msanii mwenye hasumbui sana ni P-Boy. P-Boy sana sana yeye akijaga, yani tukikaa muda mrefu sana, yani kama dakika 30, yani anakuwa amemaliza kila kitu, ameua kabisa.
Labda hakuna wengine, labda ni huyo mmoja tu.
Ya, ni huyo, yani huyo ndo naweza nikasema, kwa sababu wengine kidogo akijitahidi unakuta ni lisali moja, saa nzima na nusu, vitu kama hivyo.
Na unasikilizaga nyimbo za hapa kambini sana?
Sana tu, sana tu.
Ndiyo. Hivi tukiachana na wewe, producer yupi unamuona anafanya vizuri? Yaani kwamba mimi ni namba 1, namba 2, namba 3, unaweza kumweka nani?
Ya, na maana siwezi nikajiita mimi namba moja kwa sababu hakuna mtu anajipa cheo. Kama kuna mwenye ananipa hiyo namba moja, basi mi kuna mwingine ninayekubali. Anafanya kazi vizuri, anajulikana kwa jina la Dilope. Kuna mwingine huyu Piano. Na wakina Alexi Sound wote tunasikia wanasikika sikika, wanajitahidi sana.
Tukiachana sasa na au na wewe, kwa wale ambao umewataja, yupi unaweza ukampa tunzo ya producer bora mwaka huu kwa nyimbo unazozisikia wanazifanya?
Ya, kwa nyimbo za kisanii naweza nikampa Piano, ila kwa hizi nyimbo zetu za kwaya hizi, Dilope anakula namba ya kwanza.
Vizuri sana. Na vipi wewe unajisikiaje baada ya kutengeneza wimbo, umeutengeneza vizuri kwa roho moja, alafu ukasikia kwamba director ameudirect vibaya ule wimbo?
Ya, kwa kweli inaniuma sana. Kama wimbo fulani hivi wa madogo mmoja unaitwa True Music.
Kuna wimbo fulani hivi, yani kuna jinsi mimi niliwaza labda utakuwa hivyo, ila haukwenda. Haukwenda kama navyowazia mimi. Wimbo fulani unaitwa Un jour. Na maana jinsi mimi nilikuwa nawazia labda hapa utakaa hivi, hapa utakaa hivi, nikakuta umekaa kivingine vingine, ila nikasema basi tu ndio hivyo, imebidi twende nao hivyo hivyo.
Vizuri sana. Na hapa kambini wasanii ni wengi na wanasema kwamba Sosi anafanya kitu kizuri. Hujawahi kukutana na watu wanakuja labda studio ukawamixia kitu wakakataa kabisa na hela wakakuachia?
Ya, hizo changamoto tunakutana nazo sana ni kwamba unakuta kuna mtu alishazoea producer fulani. Sasa unachokifanya chote kwake anaona ni yani huko unaharibu tu. Na kuna hata wengine una rekodi ukishamaliza ni kila kitu, yani ushafanya tu ile premix ile kabla hujafanya final mixing. Yani yeye akisikia tu vile anakwambia bana nipe kwanza hiyo hiyo sijui nende, kumbe yeye ameshasikia hapo ameridhika, anachukua hiyo ile anaenda nayo basi amemaliza. Na harudi tena.
Na unawashauri nini sasa hao ambao wanachukulia kitu kabla wewe hujaridhika nacho?
Ya, ni kwamba ninachoweza kuwashauri ndugu zetu Dar es Salaam wanakaa hata mwezi, miezi miwili, anasubiria tu wimbo wake, ni mradi producer uchakachua uweke vizuri. Sisi huku kwetu naona wao wanataka yani ili mradi tu itoke. Sawa, ninachoweza kuwashauri ni kwamba mziki mzuri unahitaji mtu auikalie kwanza, utulie, afikiri na afanye kazi yani kwa umakini. Ndo hivyo, ila ndo hivyo kama washazoea staili za kwenda studio, naingia studio na rekodi na mix hapo hapo na sepa. Mimi sioni cha naweza nikasema hapo, labda ndo mazoea yao, ila kawaida mtu inatakiwa ukae kwanza, wimbo kwanza utulie studio, producer kae anausikiliza mara mbili mara tatu, ili baadaye usije kuonekana wimbo unakosa. Ndo hivyo.
Ndio, na kuna msanii ametuambia kwamba yani ametuhamasisha tusome Kiingereza na kwa sababu ya kolabo za nje, labda wewe kama producer unaweza ukaitwa na msanii wa nje, kitu kama hicho. Huyu msanii unampa asilimia ngapi?
Ya huyo nampa 90% sababu hakuna mtu anakamilika. Ya ni kwamba ameongea jambo la maana. Kiingereza ni kizuri sana. Unajua ukisoma lugha ngeni ni vizuri. Sasa Kiingereza unajua ni lugha ya kimataifa. Popote pale ukienda utakikuta. Inakuwa ni vizuri kwa sababu labda unaweza ukapata collab na msanii sehemu, ikakusaidia vitu kama hivyo. Ameongea jambo la maana sana.
Na sasa niulize hivi, wewe lini unaanza kusoma Kiingereza labda au kama umeshasoma?
Ya mimi nilisoma mpaka nikamaliza. Japokuwa sikuingia university, ila nilisoma na nilihitimu 2008, nilikuwa bado nikingali Burundi huko. Ya ila kwa Kiingereza kidogo kidogo tunajitahidi, sababu unajua aliyesoma mpaka akamaliza at least kidogo anakuwa na kale ka knowledge kidogo, ndio hivyo.
Kwa hivyo wewe mtu akija hapa ajui lugha ya Kiswahili ama Kirundi, unaweza kumwelekeza sijui sauti ya pili ya tatu, panda shuka kwa Kiingereza?
Ya vizuri sana kwa Kiingereza naweza nikamuelekeza hata kwa Kifaransa.
Ndio. Vizuri sana. Na hongera kwako kwa sababu kuna watu wengi wanashindwa kitu kama hicho, kwamba yeye labda alishindwa na shule, akaona watu wengine wanafanya, anaenda kujifunza na hataki sasa kujifunza Kiingereza baada ya yeye kujua mambo ya uproducer. Watu kama wewe unaweza kuwashauri nini?
Ya ushauri wangu ni kwamba kusoma ni vizuri, sawa. Na sasa kusoma lugha ni vizuri. Ni vizuri sana, vinasaidia sababu haujui kesho yako. Ndio hivyo.
Na hivi wewe lini unaweza unafikiria kuchora tattoo?
Da, mimi kuchora tatu kwa kweli sioni kama inaweza ikanijia kabisa mimi kuweka tatu kwenye mwili wangu. Kabisa.
Kwa sababu gani sasa wewe hutaki kuweka tattoo?
Yaani sijisikii tu, yaani sijisikii kabisa. Yaani ni kitu chenye hakiniingiaga mwakili, hata kuweka cheni, sijui kuvaa cheni, yale makofia, sijui miwani, hamna. Yaani sijawahi kujisikia vitu kama hivyo.
Na una lipi sasa la kutujuza sasa sisi ambao ni mashabiki, kabla hatujaingia ndani huko studio, ukatupe kionjo kidogo cha kile ambacho unakuwa unakifanya hapa, maana mashabiki wanaweza wakataka kujua kweli huyo ndio Sosi ambaye tulimuona kwenye kamera za KB TV, na wataamini kwa kile kionjo ambayo unaweza ukawapa. Lakini kabla hatujaenda huko, utujuze chochote kile ili tuingie humo ndani studio tusikilize hicho kionjo. Utupe chochote kile ambacho unaweza ukatujuza kabla hatujaingia huko studio.
Ya, nachoweza kuambia kama mashabiki na wasanii wanaokuja kurekodi ya ni kwamba nipo napatikana kama kawaida kwa namba zile zile 074 mara 4 3669, 074 mara 4 3669. Nina namba moja, situmii mbili wala tatu. Ya, niko pale pale zoni ya 9, pia 5 7 kwa 7. Ya, ni kwamba nawakaribisha tu waje kwa sana wapate uhondo. Ya, kama
Una YouTube channel labda kwa masuala ya mitandao?
ya, kwa masuala ya mitandao nina YouTube channel mbili. Nina moja ipo kwa ajili ya studio Alpha Record, na nyingine ipo kwa ajili yangu mimi binafsi inaitwa Producer Sosi. Ndio.
Oh, vizuri sana. Na hiyo namba ambayo uliwatajia ndio hiyo ambayo inapatikana hadi WhatsApp?
Ya, hiyo ndo namba yangu ya mawasiliano, ndo namba ya WhatsApp, ndo namba ya Instagram, ya Telegram, yani kama kawaida.
Vizuri sana. Na mpenzi mtazamaji, tulikuwa naye Sosi Production au Director Sosi ambaye amekuambia namba zake za WhatsApp ambao unaweza kumtafuta na mkapanga dili nyie wasanii ambao mnataka kurekodi naye, na amesema anapokea sana ma underground kwa sababu ya kuwa wale wasanii wakubwa wanachokifanya hapa kinawapa uondo watu ambao wanawaona na kutaka kuja kufanya vitu hapa, na wewe unaweza kujaribu kuja kufanya naye kitu ili uone kile ambacho anacho yeye kama producer ambaye anakubalika kwa hapa kwetu. Mimi ni Isaac Stumeladi. Ngoja twende tusikilize kionjo ambacho Director Sosi atatupa. Na mpenzi mtazamaji wa KB TV, kama tulivyokuambia, na hivi tuko studio na Sosi Production ambako atakwenda kutupa kionjo kidogo kama vile tulivyowaahidi kwenye kamera zetu, na atakwenda kutupa kionjo kidogo na mengine yataendelea na tutakuja kumaliza naye. Tunaomba tukionjo kidogo ili tumalizie nayo.
Kisi mdomo kwa shavu. Hapana, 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 hapana.
Naam, kwa kumalizia malizia, Sosi Production, kama mtu hivi akitaka sasa kujifunza kazi hii unamfundisha kwa shilingi ngapi?
Ya, ni kwamba kazi hii inategemeana kwanza na mtu anakuja yukoje, sababu kuna wengine wanakuja hajui hata kushika hii mouse, hajui hata kushika keyboard, hajui hata kushika hajui kompyuta ikoje. Ina maana bei ziko tofauti, sababu siwezi nikakwambia bei kanuni kwa sababu ni kitu chenye mtu, yani bei inapangwa kutokana na yule mteja wako anakujaje.
Ndiyo.
Anakuja ana knowledge gani? Ndo hivyo. Sawa sawa.
Na hapo kwenye kuingiza audio sasa ni shilingi ngapi? Labda kuna mtu yuko mbali anatuangalia hapa, anataka labda mdogo wake aje afanye audio hapa, anampa shilingi ngapi ili audio ifanikishe hapa?
Ya, ni kwamba inategemeana na staili ya wimbo, sababu kuna nyimbo sasa kama hizi za wasanii nyingi zazo unakuta ni 45 mpaka 60, 45 mpaka 60, inategemeana ikoje. Yani labda kuna wale wanangoja sijui mpaka kuchonga na biti, kufaa nini, kuongeza mambo mengi mengi, vitu kama hivyo, unakuta inagusa hadi kwenye 60 huko. Ya, afu Hizi za kwaya labda ndo kidogo zina bei tena sana, kwa sababu una yale magita nini na wingi wa watu ndo.
Vizuri sana. Na kwa kumalizia malizia tu, tunaomba uambie mashabiki wa KB TV wasisahau kusubscribe channel yetu ili wawe wa kwanza kupata video zetu za hapa na nje ya hapa.
Ya, mi ni mpenzi wa KB TV, naipenda KB TV. Mimi kama producer Sosi, msisahau kusubscribe, kulike na kucomment. KB TV pamoja nanyi.
Asante sana. Ulikuwa nami Isaac Stumaelari, nyuma kamera yuko Doxy Mnyamwezi. Asanteni sana.
Patrasi. Ni yetu so